Mheshimiwa Naibu Waziri, mwaka 2010 serikali ilifanya upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege ambacho shughuli kubwa zilizofanyika ilikuwa ni kuongeza njia kutoka urefu wa mita 1500 kwenda mita 2000 na upana kubaki ile 30, lakini na kufanywa kwa kiwango cha lami. Ambapo hapo kuna picha inaonyesha barabara ya kuruka ndege kabla ya kukarabatiwa na baada ya kuwa imekarabatiwa, baada ya kuwa kimekamilika mwaka 2012 baada ya ukarabati. Sehemu ya tatu, Mheshimiwa Naibu Waziri, inaelezea ukarabati wa jengo jipya la abiria, mradi wa ujenzi wa jengo jipya la abiria. Hapo awali, Mheshimiwa Naibu Waziri, kiwanja cha ndege cha Mpanda kilikuwa kina jengo dogo la zamani ambalo lilikuwa na uwezo wa kuhudumia abiria 48, lakini tunashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imetupatia shilingi bilioni 1.44 ambapo tumeweza kujengewa jengo jipya la abiria ambayo jengo hili limekamilika na jengo hili litakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 240 kwa wakati mmoja. Kwa mradi huu umeshakamilika na kwa sasa uko kwenye muda wa matazamio. Sehemu ya nne, Mheshimiwa Naibu Waziri, inaelezea mafanikio yaliyopatikana na yanayotarajiwa baada ya maboresho ya miundombinu ya kiwanja cha ndege ambapo ni uwanja pamoja na jengo hilo.
Tuna matatizo ya mafuriko hapa Mpanda kwenye eneo moja la kata ya uwanja wa ndege ambako mvua hizi za mwaka 2023 kuja 24 mpaka mwezi wa 4 wa 5 tuliweza kupata mafuriko makubwa sana katika eneo hilo. Kuna mtaa unaitwa Msufini kama sikosei, Mheshimiwa DC, Msufini. Tuliweza kufanya jitihada na tuliomba pia wizara yenu, wizara mbili, wizara ya ujenzi kwa maana ya kupitia TANROADS kuweka vizuri, kupanua daraja au kuinua daraja ambao tayari wamesha respondi na daraja limejengwa limeshafikia asilimia 90. Lakini daraja lile, kwa mfano daraja la TANROADS liko hapa, daraja la reli liko kwenye meza ile pale. Sasa kule kuna vipenyo vidogo sana vya maji ambapo ndio vinasababisha maji yakija kwa wingi yanashindwa kupita upande wa pili wa reli na matokeo yake yanarudi huku yanakuja kujaa kwenye nyumba za wananchi. Kwa hiyo hii ni kero kubwa katika eneo hilo la mtaa wa Msufini, kata ya uwanja wa ndege hapa Mpanda. Ombi langu kwa niaba ya wananchi wa hapa Mpanda ni kwamba tunaomba lile daraja litanuliwe, daraja la reli, ili kuweza kukidhi au kupitisha maji ambayo tayari daraja huku la barabara kupitia TANROADS limeshapanuliwa. Kwa maana hiyo maji mengi yatashuka pale, lakini atakapofika kwenye reli huenda yataanza kuharibu reli kwa sababu yatakuwa na nguvu kubwa, sababu yanaenda kwa wingi pale. Kwa hiyo tunaomba pale napo, pamoja na kwamba tunajua kwamba huu mradi wa ukarabati unaendelea, lakini tungeomba pale papewe kipaumbele cha daraja kupanuliwa ili yale maji yatakayotoka kwenye daraja huku la TANROADS yaweze kupita kwa urahisi na yasilete uharibifu wa reli na yakasababisha safari za treni kusimama, lakini pia yasilete uharibifu kwenye nyumba za wananchi na miundombinu mingine.
Na Mheshimiwa RC, nitakapokuwa hapa nitakwenda kuona uwanja wa ndege na kisha nitakwenda kuona bandari ya Karema. Nashukuru taarifa nzuri ambayo nimeipokea, imenifanya kumbe mmeniongezea na kibarua ya kushughulikia. Kwenye upande wa TAA, mamlaka ya viwanja vya ndege, ATCL pamoja na TMA, TRC kwenye maeneo hayo manne. Lakini nafurahi kuona taarifa ambayo umeitoa ya mkoa inaonyesha mnatambua kazi ambayo inafanyika kwenye sekta yetu hapa. Ukianza na LATRA pamoja na changamoto ambazo zipo, TASAC kama ulivyozungumza, lakini ukija na TAA pale ambapo tumetumia fedha nyingi takriban bilioni 1.4 hivi karibuni kukamilisha jengo la abiria kubwa la kisasa. Na ndio maana sasa Mheshimiwa RC tunaomba kwamba baada ya kukamilisha runway, njia za kuruka ndege, apron, taxiway na miradi mingine, tunaomba sasa tuongeze idadi ya ndege. Ili mimi nimelichukua na nitakwenda nalo wizarani. Siwezi kutolea majibu hapo kwamba lini nitaanza kuleta, lakini ni yatokanayo na ziara ambayo mkoa umewasilisha kwenye wizara kwamba mnaona mkoa huu ni potential, una hifadhi, una madini, una kilimo, una watumishi, una wafanyabiashara, una wananchi wa kawaida. Zile safari za siku 3 kwa wiki hazitoshi. Mnaomba ikiwezekana twende siku 5 au ikiwezekana wiki nzima. Kwa hiyo mimi nimelichukua, lakini pamoja na kulichukua nitake kuwaambieni jambo moja dogo ndugu zangu, kwamba viwanja vinavyoboreshwa katika nchi hii haijawahi kutokea katika historia.
Kwa mara ya kwanza serikali ya awamu ya sita inafanya maboresho viwanja vyote nchi nzima. Kuanzia tumetoka Sumbawanga, tuko hapa Kigoma, Tabora, Shinyanga, ukienda Mwanza, ukienda Musoma kwa maana ya mkoa wa Mara, ukienda karibu mikoa yote tunafanya ama maboresho ama tunajenga uwanja mpya. Sasa na mmeona jitihada kubwa ambazo serikali ya awamu ya tano ilifanya pamoja na awamu ya sita. Mwaka 2016 tulikuwa na ndege hii moja, leo tuna ndege 16. Sasa unaweza kuona katika ndege 16 ni jitihada gani zimefanyika katika kwa muda huo. Kwa hiyo zile ndege bado haziwezi kutosha kwenda kwenye kila sehemu. Nini tunafanya? Cha kwanza tunaendelea kununua ndege kadri upatikanaji wa fedha. Lakini cha pili tunaendelea kuhamasisha wawekezaji binafsi pia kutazama fursa. Maeneo kama ya utalii haya ni muhimu pia wawekezaji binafsi wakayatazama kama ni fursa, waweke ndege kwa sababu hela ipo, watalii wako wengi, wafanyabiashara wako wengi, wananchi wa kawaida na kadhalika. Lakini hiyo haiondoi uhalisia kwamba sisi kama shirika la ndege la Tanzania ATCL tusilichukue, kwenda kulichukua na kulifanyia kazi kulingana na nafasi inayopatikana. Lakini pia hii itakwenda sambamba na kuweka taa kwenye uwanja. Ni kweli uwanja wetu umekuwa wa kisasa, ni vizuri ukafanya kazi masaa 24, lakini pia ikatusaidia hata nyakati za mvua kama hivi tunavyosema. Inakuwa ni changamoto sana kama hatuna taa za kuongozea ndege. Pamoja na mnara wa hali ya hewa nimepokea mnara wa hali ya hewa sio kuongozea ndege. Mnahitaji mnara wa hali ya hewa. Nafikiri ndio maanisha wa TMA. Kwa yote matatu haya nimepokea Mheshimiwa Rais, nitamwandikia Mheshimiwa Waziri, tutakaa pamoja na wenzetu wa sekta husika tujipange.
Ndio.
Na umeongea wakati mzuri tukiwa kwenye initial stages za kuandaa bajeti yetu ili tuweze kuyaweka kwa consideration mambo yote haya ambayo umeyazungumza.